Mkuu wa wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro Bwana Abdallah Mwaipaya ameagiza wanafunzi wa darasa la saba wa shule ya msingi ya Kitichamungu iliyopo kijiji cha Kitichamungu wahamishiwe kwenye ofisi ya shule hiyo kutokana na uchakavu wa darasa wanalosomea sasa linaloweza kuanguka wakati wowote. James Paul na taarifa zaidi.
Bwana Mwaipaya ametoa agizo hilo baada ya kutembelea shule hiyo na kukuta wanafunzi hao wakiwa katika darasa hilo chakavu, na muda mfupi baada ya agizo, wanafunzi hao walihamia chini ya mti nje ya shule hiyo wakisubiri maandalizi ya ofisi kuwa darasa.
Kuna madarasa mawili ambayo yanajengwa, sio yanajengwa, madarasa mawili ambayo yanatumika yana hali mbaya. Moja lina afadhali kidogo, lakini moja lina nyufa kubwa na wanafunzi wa darasa la saba wako mle ndani. Kwa hiyo nimewaagiza na nimemwambia mkuu wa shule, mwalimu mkuu, kwamba kuanzia leo darasa lile lisitumike tena. Na wamenionyesha kuna ofisi ambayo alikuwa anaitumia walimu. Yeye amesema atabanana na walimu kwenye ofisi ambayo anaitumia. Lakini kubwa zaidi, wanafunzi kuanzia kesho watatumia ile ofisi kama darasa kwa sababu ina hali nzuri.
Katika taarifa yao kwa mkuu huyo wa wilaya ambaye yupo katika ziara ya kusikiliza kero za wananchi wa vijiji vya wilaya hiyo na kutafutia ufumbuzi, wanafunzi na walimu wa shule hiyo wamesema.
Tunaiomba serikali kutusaidia kujenga haya majengo. Majengo haya ni kuanzia muda mrefu, kuanzia 2014 niko chekechea, madarasa yanaona ni mabovu. Kwa tunaomba serikali watusaidie kwenda kujenga haya madarasa.
Tunaomba shule ijengewe madarasa mawili kutokana na uchakavu wa majengo mawili ambayo ni hatarishi kwa wanafunzi na walimu. Pia tunaomba shule ijengewe ofisi ya walimu kutokana na ile ya awali kuanguka. Vile vile tunaomba shule iongezewe nyumba 4 za walimu za kisasa. Tunaomba kuongezewa walimu wengine kulingana na idadi ya wanafunzi.
Kutoka shule ya msingi ya Kitichamungu iliyopo kijiji cha Kitichamungu wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.